Skrini yako ya simu tunakwenda kumwangalia msanii maarufu Young Fisi akiambatanishwa na mikaka ambaye kwa sasa hivi anafahamika kama Anjubu. Tuna mengi ya kufahamu kutoka kwa watu wawili, ni kwamba challenge ni nyingi sana kitaani, ambapo tunakwenda kumuona Young Fisi akiwa pamoja na Anjubu. Kuna nini nyuma pazia? Lakini yote nitakuletea nayo hapo hapo ulipo kwenye skrini yako ya simu. Pia usikose kusubscribe, kulike channel hii ya MBL Online TV ili wa kwanza kabisa kupata story za wasanii hapa kwetu nyumbani. Na licha ya hivyo, kuna mambo mengi sana ambayo tunatamani kuyaleta kwako wewe mpenzi mtazamaji wa MBL Online TV. Bwana, leo mood ikoje kwa upande wako?
Kwa upande wangu kwanza nimeamka na wapi, ila sema naumwa kidogo.
Pole sana, unahisi malaria?
Ah, si mwagi magonjwa ya kitoto mimi.
Ah? Unasikia mafua?
Ah, hamna. Vyote macho yananisumbua sana.
Macho eh?
Of course.
Ah, pole sana. Na hii hapa kwenye upande wa macho yako unaona kitu gani mbele yako?
Yeah, kamera.
Unaona kamera.
Of course.
Kifupi macho yako bado yanaona vizuri yani kesi.
Eh, yanaona lakini kuuma.
Ila matatizo kidogo kidogo. Pengine tujadili kitu kimoja kuhusiana na kile ambacho tumetoka kukiongelea hapo, ni kwamba kwenye challenge nyingi sana watu tunakuona ukiwa pamoja na Anjubu. Nyuma pazia kuna kitu gani ama taarifa zile za undani zinasema nini kuhusiana na uhusiano ambapo sasa hivi wanakuweka kwenye ukarimu pamoja na Anjubu?
Cha kwanza mimi na Anjubu, cha kwanza ni washikaji toka zamani, tunajuana. Ya, tunazoeana. Cha pili kuna kitu ambacho nataka tutengeneze sisi wawili. Of course kama hivyo.
Cha kwanza mnafahamiana, ni ndugu,
Yes. Rafiki, ndugu, kwa sababu wote ni kabila moja.
na cha pili kuna kitu ambacho mnakitengeneza.
Of course.
Bila shaka ni kwamba kitu ambacho mnakwenda kukitengeneza ni kitu gani ambapo tunatamani kukifahamu sisi kama wakaaji wa Nyarugusu ili tupate kuelewa kati ya Anjubu pamoja na Young Fisi. Kifupi tunatamani kufahamu ni kitu gani ambacho mnakwenda kukitengeneza mkiwa kwa pamoja na Anjubu,
Oh, cha kwanza sisi ni wasanii, wote wanajua kama sisi ni wasanii. Tunafanya kazi ya muziki na cha muhimu tu watarajie kitu kizuri kwa sisi wawili. Yaani tuseme ambato. Nikisema ambato unajua maana yake. Ambato nzuri kati mimi na yeye. Lakini cha msingi mtaona online God akibless siku hizi mbili tatu kuna vitu ambavyo tutapost na mtajua tunafanya nini. Ndio.
mkiwa kwa pamoja kama hivi.
Of course.
Na watu wanatamani kufahamu kwa sababu kuna faili nyingi sana ambazo zilikwenda kufukiwa kwa msanii kama Young Fisi, na bila shaka leo tuko na yeye ndani ya nyumba. Hizo swali zetu tunatamani kuziuliza kiupande wako, maana kwa sasa hivi kuna wale wasanii ambao pengine walitaraji, wengine wanasema kwamba Young Fisi kama Young Fisi kuna mambo ambayo yalikwenda vibaya kiupande wake, ikiwemo yale masharti ambayo mlipewa mkashindwa kuyazingatia, kama jinsi mchungaji Eva au mama aliwahi kusema kwamba kuna mambo fulani ambayo yalikwenda yakawafelisha, na kupitia yale pengine ndo ikaleta Young Fisi kuzima na kutokusikika kwa kipindi cha muda mrefu. Kimya wako kifupi ulitokana na kitu gani zaidi sana, ambapo tulitamani tena swali hili kulirudia kwako Young Fisi, wewe unajionaje?
Miaka imetoka mama akoki sijawahi kufanya hiti hata moja.
Umefanya hiti nyingi sana.
Sasa kwa sababu gani umesema eti mama alivyookoka nimesahau masharti nisifanye nyimbo au sifanye hiti? Mimi kukaa kimya kwangu sio kwamba eti ndo nimesema eti ndo nimepotea, hapana. Kukaa kimya kwangu ni kwa sababu ya kwangu mimi mwenyewe. Nimeamua nikae kimya, sifanye kwanza muziki. Lakini sasa hivi ndo ninataka nifanye nini? Nianze sasa kufanya kazi ya muziki. Ndo nianze sasa. Yaani mimi vile ambavyo nimefanya kule nyuma nimeshavidharau, ni kama nimepoteza. Tufanye kama si ndo nimeanza sasa kufanya kazi, yeah, of course. Ndo hivyo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi watu wanaendelea kufuatilia kwenye platform zile zile za Young Fisi ama kwenye kuna akaunti zingine ambazo tayari ushakuwa nazo kama msanii?
Atajua sasa. Maana mimi najiamini bro. Mimi najiamini nikianza muziki naanzaga kweli. Kwa upande wangu nikianzaga naanzaga kweli. Na najiamini nitafanya vizuri tu na wataona kazi zangu, ndio watajua hapa amepost kwenye platform gani Young Fix ama platform nyingine, lakini namba moja ni Young Fix. Itakuwa ile ile. Au zingine zitakuwa, maana kazi zitakuwa sitakuwa na post kazi za eti mimi mwenyewe au nitakuwa na post kazi na watu wengi. Na pia kuna vitu ambavyo nimeandaa, tuseme nimeandaa kitu ambacho watu watakuja kushangaa nacho eti hii nini ya imetokeaje, imekuaje. Ipo njiani. Kila kitu kitakuwa vizuri tu, na hapa ni ndugu yangu. Tutashirikiana naye kwenye mambo mengi sana ikiwemo kufanya hizo kazi. Kama hivyo.
Pengine kuna mtu sasa hivi anakwenda kukuuliza hili swali. Anasema hivi, lini ndo mara ya mwisho kwako wewe kwenda studio pamoja na Follow Bugatti Kapo Mateti?
Kwenda studio au kukutana na studio?
Kwenda kuimba kifupi, anamaanisha kwenda kuimba nyimbo zenu zile za kwa pamoja, wewe pamoja na Follow Bugatti.
Ulikuwa mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwaka jana mwezi tumeachia nyimbo inaitwa Shina Lala, Shina Lala. Mpaka hivi kabisa. Lakini haijapostiwaga hata kidogo. Haina hata clip.
Na vipi kuhusiana na mahusiano kati yako wewe pamoja na Follow Bugatti pamoja na wanaponga wote kwa sasa hivi? Mahusiano yenu yakoje? Kwa sababu ule umoja ni kwamba toka hiyo collab hadi sasa hivi tuna mengi sana ambapo tulitamani kuyasikia.
Kwanza tuseme mahusiano yetu yako vizuri tu. Tunaongea, ananipigia simu, nampigia simu, hata ndugu yake pale Sam naye pia nampigia simu. Tunaongea vizuri tu, ni kama familia. Hatuwezi tukasema eti kisa mimi nimetoka kwenye lebo au nisifanye kazi siku hizi ndio niseme eti nimewasusa eti ndo wale sio ndugu yangu au wale sio kitu chochote kwangu. Tulisapotiana kwenye mambo mengi. Kwa hiyo siwezi nikawadharau. Ni familia pia, lakini inabidi ukishataka kuwa mtu au ukitaka kuwa mtu mzima inabidi ujitegemee. Kama hivyo siku zote huwaga nasema ukitaka kuwa mtu mzima inabidi ujitegemee.